بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu mliohudhuria katika sehemu hii, katika masjidi hii, bila shaka lengo lililotukusanya hapa mnalifahamu, nalo ni kuhusiana na kuweka wazi shubuhat na ubabaishaji ambao amekuja nayo Sheikh Kusoma wa Kenya katika kipindi cha Busati ambacho kilifanyika pale Masjidi Mtoro katika mji wa Dar es Salaam. Tulianza jana kubainisha baadhi ya yale ambayo aliyokuja nayo kuhusiana na talqin, na walillahi alhamdu ilipatikana bayani katika hilo. Na leo insha Allahu jalla wa ala tutagusia baadhi ya nuqat ambazo amekuja nazo bwana huyu. Lakini kabla ya Ingia katika kuzitaja zile nuqat ambazo amekuja nazo bwana huyu, nilipendelea nijaribu kutaja baadhi ya akhta, makosa ambayo nimeyabaini wakati nikiwa ninamsikiliza. Ana makosa ya usomaji wa ibara, lakini pia ana makosa katika kutaja majina ya vitabu, makosa katika kutaja majina ya masahaba, lakini kubwa zaidi ni kwamba ana makosa mengi sana katika Qur'an. Sasa iko haja ya kuyabainisha makosa haya moja baada ya nyingine kwa lengo la kumfahamisha huyu bwana ya kwamba wewe uliyeridhika kuitwa maktaba inayotembea haustahiki kuitwa hivyo, na kama ni maktaba inayotembea basi ni maktaba ambayo mwenye kuingia maktaba hiyo atatoka na makosa mengi sana. Kwa hiyo insha Allahu jalla wa ala tutataja makosa yake huyu bwana kwa lengo la kumzindua. Mimi naitakidi na Allahu ni shahidi ya kwamba haya ni makosa ambayo mtu yoyote anaweza kuyaingia, mimi, yeye au mwingine, lakini kuyabainisha kuna faida kubwa sana. Miongoni mwa faida ni kupunguza ile ghurur aliyokuwa nayo bwana huyu, lakini pia miongoni mwa faida ni kuwafahamisha wale walioghurika naye, akiwemo bwana Abbas, wafahamu ya kwamba kughurika na mtu kama huyu mpaka kumuita maktaba inayotembea ni dalili ya udhaifu wa kiilmu. Yaani ikiwa Abasi anakiri kwamba huyu bwana ni maktaba inayotembea, hii ni dalili kubwa kabisa ya kwamba yeye ni auha wa adhaf, yeye ni mdhaifu zaidi. Yawa vipi maktaba inayotembea ambayo katika aya 20 alizozisoma takriban aya nusu au zaidi zote alizozisoma anakosea? Ni maktaba vipi hiyo? Labda iwe ni maktabatul akhta. Kama itakuwa ni maktaba ya makosa, basi ni jina ambalo anastahiki kuitwa Shekhe Kusoma, wa ila basi hastahiki kuitwa maktaba inayotembea, na kumuita hivyo ni ghurur, na yeye mwenyewe kukubali na kuridhia kuitwa hivyo ni ghurur. Anaghurika na kujiona kwamba mimi kumbe ni maktaba inayotembea bwana, nina ilmu na maarifa, nimehifadhi kweli kweli mavitu mengi. Kumbe kila ukimsikiliza katika hayo mahfudhat yamejaa akhta. Basi bora huo unasoma kwa kuangalia basi kuliko kusoma kwa kichwa Alafu yale unayoyasoma mengi ni makosa. Ushauri wangu kwako Sheikh Kusoma, unapokuwa umeenda sehemu kwa ajili ya kutoa muhadhara, usiwe mwepesi kuridhika kuitwa maktaba inayotembea kama ulivyoitwa na Bwana Abbas hapo. Jambo hilo linakughuri, na ukishaghurika ndio kila sehemu ukienda wazungumza kwa kichwa ili wakuone kweli hii ni maktaba. Lakini wakikusikiliza watu wenye maarifa ya kawaida kabisa, wanaona kabisa kwamba Sheikh Kusoma mbona anaitwa maktaba inayotembea, aliyakuwa ni kathirul khata, ni mwingi wa kukosea. Sasa tayataja hapa baadhi ya makosa ili na nyinyi myasikilize, na insha Allah nitamuomba ndugu yetu anayehusika na mambo ya audio, kila kosa nitakalolitaja aliweke kwa sauti yake, kwa sababu lengo sio kumsingizia, la, sisi tunataja kile kitu ambacho kipo. Wakati alipokuwa anasoma ayati, sababu aliahidi mwenyewe kwamba atasoma aya 30 katika Qur'ani ambazo zinaelezea kuhusiana na mauti, lakini mwisho akawa ameishia kwenye aya 20. Sasa katika hizo aya 20, subhanallah, akhta kathira, makosa mengi, mpaka unajiuliza, Sheikh Kusoma hata nahau basi unayosoma haikuongozi? Sasa kuna vitu wakati unatamka hivi, ile ilmu ya nahau peke yake inakuongoza kwamba hapa huyu ni maf'ulun bihi, natakiwa nimnasibishe. Hapa huyu sio maf'ulun bihi, ni fa'ilun, natakiwa nimrufaishe. Kwa ile misingi ya kiilmu ulionayo tu inakuongoza kwamba hapa kilugha inakataa. Lakini sasa cha ajabu kwako ni kwamba kuna makosa mengi ambayo hata tukikwambia Shekhe Kusoma, hebu tie irabu basi hiyo aya, huwezi kutia irabu, kwa sababu kwenye maf'ulun bihi wewe umemfanya kuwa ni marfu'u. Acha nisiseme sana, niingie katika kuyataja. Huyu bwana wakati anasoma aya iliyokuwepo katika Suratu Saba alikosea kosa kubwa sana, kubwa, yani ili kosa limeota mapembe, kwa sababu ukimtazama huyu Sheikh Kusoma maktaba inayotembea, halafu eti anakosea kosa la sampuli hii ambalo lina mapembe ambayo hata mtoto mdogo ambaye anajua kusoma kitabu cha awali tu cha nahau atasema mbona hii haikubaliki? Na ni aya hiyo, sio kwamba ni maneno ya Kiarabu, ni aya. Hebu sikilizeni alipoisoma aya hiyo. Alisema hivi: falamma qadayna alaiha almautu.
Falamma qadayna alayhi almaut, alayha almaut, falamma qadayna alayha almaut, falamma qadayna alayha almaut.
Allahu musta'an. Yaani bwana, wakati nasikiliza ile audio kuna sehemu nacheka mwenyewe. Yaani ni makosa ambayo yaani ni magumu ukiyatazama, mbona kama vile kosa hili haliwezekani kwako. Sasa umeshasema falamma qadaina alaiha. Hasa hii alaiha kwanza inarudi kwa nani? Hii ha yarudi na kwa nani? Sababu ni dhamiri ya kike hii, na hapa anayezungumzishwa ni nani? Ni nabii mwanaume. Kwa Kwa umemtia ukike nabii wa Allah. Subhanallah, kosa la ajabu kabisa kutoka kwa mtu kama wewe hiyo. Alafu mbele akasema almautu, falamma qadaina alaiha almautu. Hii almautu iko katika mahala gani? Hii falamma qadaina alaiha, halafu ikaja almautu. Hii almautu iko mahala gani pa i'rab? Labda shekhe kusoma ukija utatutilia i'rabu katika aya hii, falamma qadaina alaiha almautu, ututilie i'rab, alafu utuambie hii alaiha, dhamiri hii inarudi kwa nani huyo mwanamke, na hii almautu ambayo ni maf'ulun bihi inarudi kwa nani? Ni nini hii almautu ni kitu gani? Utubainishie mahala pake pa i'rab. Usahihi ulitakiwa useme falamma qadaina alaihi, sio alaiha. Halafu hapa almautu ulitakiwa useme almauta, sababu ni maf'ulun bihi. Ndio maana nasema Sheikh kusoma, wewe hustahiki kuitwa maktaba inayotembea. Labda ikiwa unastahiki kuitwa maktaba, basi tutakuita ni maktabatul akhtai, ya kwamba wewe ni maktaba ya makosa, makosa ya Qur'ani, makosa ya maneno ya wanachuoni. Tukitaka maktaba ya makosa tutakuja kwako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, alipokuwa anaisoma aya ya 6 katika suratu Al-Anfal akasoma hivi: yujadilunak fil haqqi ba'da ma tabayyana. Sikiliza vizuri, nasoma kidogo kidogo ili muelewe kosa lake liko wapi. Ba'da ma tabayyana kaannahu, mara ya kwanza kasoma hivyo, kaannahum, mara ya pili kasoma hivyo.
Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana kaannahum yusaquna ila al-maut, kaannahum yusaquna ila al-maut.
Kwa hapa kuna makosa mawili. Mara ya kwanza amesoma kaannahu, kosa hilo.
Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana kaannahu
akajirekebisha mwenyewe, akahisi kusema kaannahu labda ndio kosa, kwa akasema kaannahum,
kaannahum yusaquna ila al-maut, kaannahum yusaquna ila al-maut.
Yote hayo ni makosa Sheikh kusoma. Aya ya Allah haiko hivyo, ni kaannama hakadha tuqra'u hadhihi al-aya, hivi ndivyo inavyosomwa aya hii, sio kaannahu wala kaannahum. Kisha aya ikaendelea, kaannama yusaquna ila almaut. Hili ni kosa la pili ambalo linadhihirisha kwamba Sheikh kusoma hayuko makini katika hilo jina aliloliridhia la kuitwa maktaba inayotembea, bal yeye anastahiki kuitwa maktaba ya makosa inayotembea. Aya nyingine, mpaka hapa tushaona aya mbili, yeye alisoma aya 20. Mpaka hapa tumeshaona aya mbili ambazo amezikosea. Aya ya tatu katika Suratun Nisa aya namba 100, kuna aya wakati anaisoma aya inasema hivi: waman yakhruju min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi. Yeye hapa muhajiran ila Allahi wa rasulihi Yeye akasema warasuli. Maktaba hii inayotembea muhajiran ila Allahi warasuli.
Waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi war rasul, muhajiran ila Allahi war rasul.
Aya haisomu hivyo, sio warasuli, ni warasulihi. Ndio maana mimi nakushauri wakati unapokuwa unatoa muhadhara, andika, panda katika mimbari yako hiyo na kitabu, yale unayoyanukuu yasome kwenye vitabu, na kama ni aya za Qur'ani fungua msahafu usome. Na kufanya hivyo wala si ujinga, kufanya hivyo wala sio ujinga. Yaani kwamba eti kitu hukijui, aya hujui kuzisoma vizuri, ukaamua wakati unasoma usome kwa kuangalia kwenye mushaf, si tatizo hilo, wala hatutokutia ujingani sisi. Kwa hiyo aya haisomi warasuli, inasomwa warasulihi. Kisha aya ikaendelea, thumma yudrikuhu almautu faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Hakadha fil aya, faqad waqa'a ajruhu ala. Hapa kuna ala. Yeye shekhe kusoma alivyosoma akasema faqad waqa'a ajruhu ila Allah. Hii ila tunakurudishia mwenyewe shekhe kusoma, haimo katika kitabu cha Allah, hata katika misahafu hiyo ya qiraat, sababu unaweza ukasema hapo fil qiraati, kwenye qiraa fulani. Hata katika qiraati hizo hakuna qiraa kinachosema ila Allahi katika aya hii. Kwa hili ni kosa shekhe kusoma, ni kosa la tatu katika kuikosea aya, bali hili ni kosa la tano katika makosa yako ndani ya Qur'an, sababu katika aya hii umekosea makosa mawili na hapo nyuma tumekutajia makosa mengine. Kwa jumla makosa yako ni mangapi? Ni matano. Sababu mwanzo ulisoma kaannahu kaannahum, kwa makosa matano hayo. Naam. Kisha shekhe kusoma katika aya nyingine, aya ya 42 katika suratu Zumar, wakati alipoisoma aya hii aliisoma kimakosa. Amesema hivi yeye, Allahu yatawaffa al-anfusu,
Allahu yatawaffa al-anfusu hina mautiha, yatawaffa al-anfusu hina mautiha.
Kwa watu wanaoelewa lugha washaelewa kosa liko wapi hapo, yaani sio lazima mpaka nilitaje, wengine washaelewa, lakini kwa wale ambao hawaelewi kidogo, hao wanaokuita maktaba inayotembea, acha tuonyeshe kosa lako lilipo katika aya hii. Allah jalla wa ala amesema, Allahu yatawaffa al-anfusa. Hii al-anfusa ni maf'ulun bihi, inanasibishwa na katika Qur'ani imenasibishwa, na hivyo ndivyo ilivyo. Ama kutuambia al-anfusu, inabidi tukuulize hii al-anfusu iko katika mahala gani pa i'rabu, na hutokuwa na jibu.
Allahu yatawaffa al-anfusu, yatawaffa al-anfusu hina mautiha.
Hili ni kosa miongoni mwa makosa yake huyu bwana. Sasa hapo umesoma aya 20, makosa mengi namna hii. Ungepewa shekhe kusoma uswalishe tarawehe ingekuwaje? Ingekuwa waumini kila saa wanakosoa tu, mwisho wa siku wanakuvuta nyuma, hebu nenda huko.
Acha tuswali tu kwa sura zetu hizi za kawaida. Almuhimu, hii maktaba inayotembea ina akhtaa nyingi sana katika Qur'ani. Tunakuja katika sehemu nyingine, wakati alipotaka kuisoma aya iliyokuwemo katika Suratu Sajida, yeye akasema hivi, hii Suratu Sajida, yeye akasoma Suratu Sajida, Suratu Sajida. Simsingizii, mtamsikia insha Allah.
Aya 10 ni Suratu Sijida, ni Suratu Sijida.
Sasa Shekhe kusoma hata sura hii jina lake pia hulijui. Sasa ni maktaba vipi? Maktaba inayotembea hata majina ya sura pia ya kupiga chenga, au ndo yale ya wale wazee wa mpe Qur'ani moja aya ya 6